الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى كما جاء ذلك في كتابه الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله أيها المباركون، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، معاذنا الله من الضلالة والنار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, twamalizia mwezi wa Rajab. Baada ya Rajab kwa siku chache tutauanza mwezi mtukufu wa Shaaban, kisha Ramadhan. Lakini pamoja na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu wa Rajab, katika khairati na salihati, tumependa tuzungumzie madhara na sababu ya kukithiri talaka katika jamii ya Kiislamu, kwa sababu Rajab, Shaabani ni miezi ambayo zimeongezeka kufungwa ndani yake ndoa za Waislamu. Kama miezi hii kabla ya kufika Ramadhani kuna ndoa nyingi ambazo zinafungwa, hapana shaka baada ya Ramadhani kuna ndoa nyingi ambazo zinatuka talaka ndani yake. Kwa hiyo tumependelea kutanabahisha umma kuhusu suala zima la kuachana au talaka katika maisha ya ndoa. Ndugu zangu katika imani, umma huu Allah tabaraka wa taala ameupenda sana, kwa sababu umma huu umepewa njia za kufunga ndoa, lakini vile vile inapopatikana dharura Wanandoa wana uwezo wa kuachana. Si kuachana tu wanandoa inapotokea dharura, lakini wanapojisahihisha wanaweza kurejeana. Hii ni neema kubwa Allah tabaraka wa taala alioupa umma huu. Ukiangalia Mayahudi wanaoana, vile vile Mayahudi wanaachana, lakini katika misingi ya sheria zao wanapoachana hakuna kurejeana, tofauti na Waislamu. Waislamu wanapoachana kwa dharura inapotokea, wamewekewa sheria ya kurejeana. Neema kubwa sana. Ukiwaangalia Manasara wanaoana, lakini Manasara hawaachani. Sheria yao imewekea hivyo kwamba wao ni kuoana tu, lakini kuachana ni makosa kwa wao. Hata inapotokea dharura iliyokuwa nzito, hawatakiwi kuachana. Utakuta kwamba dini hii Allah tabaraka wa taala ameineemesha kwa kuipa neema mbalimbali ambazo neema hizo hawakupewa baadhi wenye kufuata mifumo mingine isiyokuwa ya Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, Uislamu unahimiza watu waoane. Allah tabaraka wa taala amelizungumza hilo katika aya nyingi katika Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia hayo mara nyingi katika hadithi zake. Miongoni mwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhimiza ndoa ni pale aliposema, tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyama, hoaneni mpate kuwa wengi, mimi mtume wenu nikajifakhiri mbele ya Allah tabaraka wa taala kutokana na umma huu. Kwa hiyo tumeamrishwa kuoana ili umma huu kizazi chake kiwe kinatokana na ndoa sahihi, kizazi chake kiwe kitakwenda mfurahisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini mbele ya watume wenziwe siku ya Kiyama atakapoona mkusanyiko mkubwa wa umma wake, lakini umma huo umetokana na suala zima la ndoa. Kwa hiyo sheria inatambua asili ni ndoa, wala asili siyo talaka. Talaka ni amrun tari fari. Talaka ni kitu cha badala, ikiwa hakuna budi wanandoa kuachana, ndiyo talaka imeamrishwa. Lakini talaka haikuwekwa kwa wanandoa iwe ndiyo solution ya mwisho ya kwanza. Hapana, talaka ni solution ya mwisho baada ya kushindikana njia zote ambazo mume na mke wamezifanya. Njia ya mwisho kabisa ambapo imeonekana sasa hakuna budi, basi ndiyo talaka. Angalia Allah tabaraka wa taala namna talaka alivyozipanga kwa hekima kwamba watu wasiachane. Anasema at-talaqu marratan fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan fala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yuqima hududallah fa in khiftum alla yuqima hududallah. Allah anasema talaka ni kuacha mara mbili. Talaka rejea. Talaka ni mara mbili. Maana yake mtu anaacha kabla ya eda kumalizika, anarejea mara ya kwanza. Sasa katika hii eda ya takriban miezi mitatu, kila mmoja ataangalia wapi aliteleza kwa mwenzie mpaka kutokea talaka. Lakini wakati huo yameshapita mambo mengi, tutakuja yazungumza. Wakati huo kumeshapita suluhu nyingi, anaacha mara moja. Angalia Allah alivyokuwa fundi, anavyoichukia halali hii ya talaka.
Anaacha mara ya kwanza, alafu mara hiyo hiyo moja anapoacha, sheria inamtaka mke yule aliyoachwa akae eda ya kuachwa. Wajua lengo lake ni nini? La'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amran, huenda Allah akazusha jambo jengine baada ya hiyo talaka ndani ya eda hiyo ya miezi mitatu. Kwa sababu eda mwanamke ya kuachwa anakaa kwenye nyumba ile ile ya mumewe pale. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyinatin, msiwatoe kwenye majumba baada ya kuwapa talaka wake zenu. Wala yakhrujna, na wala wao wenyewe wasiwe majasiri wa kuondoka pale, illa an yatina bifahishatin mubayyina, ila watakapokuwa wanafanya mambo machafu, hapo mwaweza mkawafukuza kwenye majumba hayo. Lakini mwanamke aliyoachwa eda yake yatakiwa imalizike pale pale kwenye nyumba aliyokuwa akiishi na mumewe. Kwa nini? La'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah akazusha jambo jingine, kila mmoja akajutia makosa yake, kila mmoja akajutia zallati zake, akaomba msamaha kwa mwenziwe, maisha yakarudi kama mwanzo. Angalia namna Allah anavyotufundisha kwamba hapendi watu kuachana. Hii ni dalili kwamba Allah hapendi watu kuachana. Ndiyo maana ametuwekea mifumo ambayo kama kuna aliyokosea akaona kuna makosa kwenye kuacha kwake, basi ndani ya miezi 3 atajitathmini ili maisha yarudi kama mwanzo. Ameshaacha mara ya kwanza hiyo, na wameshakaa chini wakaona kuna makosa, sheria inawaruhusu warejeane. Kumbuka kwamba Mayahudi wanavyoachana kama hivyo, hakuna kurejeana tena, ndio nitolee hiyo. Lakini Waislamu wamepewa neema hiyo ya kurejeana. Anarudia, akiacha tena inahesabika mara ya pili, ambayo bado ni talaka rejea. Ndani ya miezi 3 mtu aweza akajirudi na akamrudia mkewe, au mke akajirudi akaomba msamaha kwa mumewe, wakarudiana, maisha yakaendelea. Mara ya pili bado tu hujatia akili, umeshaacha mara ya kwanza, sheria imekupa onyo, imekupa ujitathmini, wewe na mkeo uliomwacha mmerejeana, mmekaa kwenye maisha ya ndoa, mmeachana mara ya pili, sheria imekupa onyo tena kwamba kaa ujitathmini wewe na mwenzio, mmerejeana tena, bado tu hamjajifunza, bado tu mwazungumzia talaka kwenye ndoa yenu. Yule kazi yake nitakuacha, mke naye niache, kwani kwetu sisi maskini, nitakuacha, nipe niekee kwenye meza, ukitoka iweke kwenye meza hapo. Maisha yamekuwa hivyo, talaka mara mbili, bado hamjajifunza. Ndipo Allah tabaraka wa taala alipowatia adabu wanandoa kwamba mnalolifanya lamkasirisha Allah. Umeshaacha mara ya kwanza hujajifunza, ushaachwa mara ya kwanza mke hujajifunza, bado umekuwa msusuavu, wataka mume awe chini wewe uwe juu, hujajifunza. Allah tabaraka wa taala anasema fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayraha wa in talaqaha fala junaha alayhima an yatarajaa in dhanna an yuqima hududallah. Na yule ambaye ataacha mkewe mara ya tatu baada ya zile mara mbili za onyo, Allah tabaraka wa taala anasema hawatoruhusiwa tena kurejeana wanandoa hao. Mmeachana mara ya kwanza mkajisahihisha mkarudiana, mkaachana mara ya pili mkajisahihisha mkarejeana. Allah anasema ukimwacha mara ya tatu hakuna kurejeana tena, maana itakuwa nyinyi vichwa vyenu vya panzi sasa, hamjifunzi. Nyinyi vichwa vyenu ni vigumu, hamjifunzi. Mara ya kwanza Hamkujifunza. Mara ya pili hamkujifunza, mwaachana mara ya tatu. Sasa angalia kubwa ilivyowekwa na Allah. Si wamtaka mke huyo uliomwacha mara ya tatu, na wewe mke si wamtaka mume huyo aliyokuacha mara ya tatu. Allah, sikiza anavyosema hivi, ili mjue kwamba talaka sio jambo linompendeza Allah tabaraka wa taala, isipokuwa kwa dharura. Allah anasema fa in talakaha fala tahillu lahu min ba'du, na mume atakapomwacha mkewe huyo mara ya tatu hatokuwa halali kwake yeye mke huyo tena, hata tankiha zaujan ghairahu, mpaka aolewe na mume mwingine. Tena imekuja katika hadithi, si kuolewa tu, watadhuku usailataha wayadhuku usailataha, tadhuku usailatahu watadhuku usailataha, mume amuonje mke na mke amuonje mume. Maana yake waishi katika maisha ya ndoa kama watu wanavyoishi, sio yale maisha ya kutafuta muhalli kwamba bwana, mimi nimeacha mke wangu mara ya tatu, sheria haitaki mimi nimrejee, kwa hiyo waonaje mimi nikutafutie chochote ili ukajifanye wamposa wamuoa, alafu siku mbili tatu umwache ili mimi nipate mlango wa kurudia. Sio hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatta yadhuka usailataha wa tadhuku usailatahu, mpaka mke na mume wastarehe kikweli kweli, waoane wenyewe, sio kwa ushawishi wa mtu pembeni. Na watakapooana matendo ya kike na mume yapatikane na bila shinikizo kutoka nje. Maana yaliwahi kutokea haya, mmoja alitakiwa akawe ni muhalili katika ndoa ya mtu aliyoacha mara ya tatu. Bwana akachukua pesa zile akaenda oa, ni mkewe tayari ameoa. Kwa hiyo habari za kindoa zikaendelea chumbani kama kawaida. Jamaa likasikiza siku ya kwanza kimya, tara kutatoka talaka hamna. Siku ya pili kimya. Huyu bwana mbona bado ha? Tulikubaliana huyo aoe aache ili mimi rudie mke wangu, mbona bado? Siku ya tatu kimya, kiwiki kimepita. Mwisho uzalendo umemshinda, aanza kumfuata, bwana vipi? Amwambia subiri kidogo, subiri kidogo, siku mbili hizi utaona. Jamaa siku mbili alizoahidi zimepita, wiki tena, bwana vipi? Sasa bwana, si niko kwenye ndoa tena, mkuache si majaliwa, wataka vipi sasa? Mimi lakini simekupa pesa zangu na mimi si nimeoa mke wangu. Ugomvi ukaanzia hapo. Sio hivyo, mke yule atakiwa aolewe kwa ridhaa bila shindikizo kutoka nje. Kwa hiyo atakapoolewa na mume mwingine, yakaendelea kwa wawili hao maisha ya ndoa kama kawaida. Itakapotokea dharura na wao kuachana, sasa yule mume wa kwanza ana haki ya kwenda muoa tena mke yule. Hebu angalia namna Allah tabaraka wa taala suala alivyolifanya zito, kuonyesha kwamba masala ya talaka ni masala ambayo hayampendezi Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuja hadithi ambayo iko katika Sunani Abi Daud wa Sunani Ibn Majah, ambao wanazuoni wengi wameizungumzia kuhusu sanadi yake hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema abghadhul halali ila Allahi at-talaq, halali yenye kumkasirisha Allah ni talaka. Talaka ni jambo la halali, lakini ni jambo ambalo linamchukiza Allah tabaraka wa taala, kwa sababu lengo la ndoa ni kutengeneza familia bora. Kwa sababu kama sio kutafuta familia bora, familia yaweza ikatengenezwa hata kwa zinaa, lakini sio lengo la Uislamu na Allah. Allah lengo lake familia bora itokane na ndoa, lakini familia ndiyo inayotengeneza jamii bora. Familia ikiwa bora, jamii nayo pia itakuwa bora. Ndiyo maana jambo hili linamchukiza Allah tabaraka wa taala sana, pamoja kwamba ni jambo la halali, ikiwa hakuna budi mtu kuacha au mwanamke kuachwa, sheria imeruhusu jambo hilo. Angalia namna ya process alizoweka Allah tabaraka wa taala katika kuacha.
Uache mara ya kwanza urejee, uache mara ya pili urejee, ukiacha mara ya tatu mtolee hiyo mpaka ajeolewe na mwanamke na mwanamume mwingine. Lakini sio hilo, mlolongo haukuanzia kwenye talaka. Mlolongo wa kuikimbia talaka Allah tabaraka wa taala ameianzia mbali sana katika Qur'ani. Angalia Allah tabaraka wa taala alivyowazungumzia wanaume, amesema arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji wadhribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Angalia namna ya Allah tabaraka wa taala alivyoweka mlolongo wa kuikimbia talaka. Anasema wanaume ndiyo wasimamizi wa wanawake kwa kile ambacho Allah amewafadhilisha wao kwa wao. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Mwanamume ndiyo msimamizi, na ndiyo maana talaka akapewa mwanamume, hakupewa mwanamke, kwa sababu ya uimara na umadhubuti aliokuwa nao mwanamume. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao mnaechelea uasi wao kwenu nyinyi waume zao, fa'idhuhunna, la kwanza wapeni nasaha. Nyinyi si kawamuna ala nisa, nyinyi si wasimamizi wa wanawake, na wanawake kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahunna khuliqna min adh-dhila wa inna a'waja ma fi dhila a'la. Mtume asema wanawake wameumbwa na kibavu, na ukiangalia mbavu ile upinda sana ni ile mbavu ya juu kabisa. Iangalie tu utaona ndio imepinda sana kuliko mbavu zote, ndio mbavu aliyoumbiwa kila mwanamke. Fa in aradta tuqimahu kasartahu, kibavu hiki ukitaka kukinyoosha kinyooke sawa sawa, basi utakivunja. Kwamba hii mbavu yangu imepinda sana hii, mbona imepinda sana hii mbavu, ngoja niinyooshe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mbavu hiyo utaivunja. Wa in taraktahu lam yazal a'waja, na ukiacha usinyooshe itaendelea kubakia imepinda. Ndivyo alivyokuwa mwanamke. Mwanamke ni kama kibavu, hawezi kuendana na wewe moja kwa moja vile unavyotaka, kutokana na maumbile yao walivyoumbwa kama kibavu. Ukitaka kwamba mwanamke awe straight moja kwa moja, basi mtakosana, ndoa itavunjika. Na ukisema umwache mwanamke kama alivyoumbwa moja kwa moja, basi utakuwa ni duyuth. Ukitaka umnyooshe mwanamke awe na akili timamu kama wewe ulivyo mwanamume mkamilifu, basi utamvunja mwanamke na mtaachana. Na ukisema ukae kimya tu muangalie kile anachofanya, umwache alivyopinda, pia utabakia wewe sasa mpaka mashemeji zako wataletwa humo nyumbani mwako, maana kila unachofanywa wewe uko kimya, na huo ni uduthiuthi. Kwa hiyo yatakiwa tuwe kati kwa kati, twawanyosha kidogo, tukiona watakawavunjike twawaachia kidogo wapumua, twawaachia kidogo, tukiona wenda mbali zaidi twawanyoosha kidogo. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mwanamume amewekwa asimamie mwanamke. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema mnapoogopa uasi wa mwanamke, maana yake sasa anatoka kwenye misingi ya dini na anatoka kwenye misingi ya kumtii mume wake. Allah ameweka taratibu za kumnyoosha. Jambo la kwanza anasema fa'idhuhunna, wapeni nasaha wanawake. Mke wangu, tumeoana, ulikuwa wewe waswali vizuri wewe, tumeoana, ulikuwa ukivaa vizuri kiheshima, lakini mwaka wa 4 sasa hivi nakuona wenda kombo. Mimi sitaki tabia hiyo. Amefanya jengine umweka chini, mimi sitaki namna hiyo. Hiyo sitaki. Sasa hii ni hatua ya kwanza kabla ya kufika kwenye talaka.
Hatua hii haikuleta manufaa. Allah tabaraka wa taala anasema wahjuruhunna fil madaji. Ikiwa ile ya kuwanasihi bado anaendelea na tabia yake mbaya, haya muhame mke kwenye kitanda, kwamba sasa wewe lala huko kitandani, mimi nitalala hapa chini, maana yaonekana wewe sio mke mwema kwa mume mimi, au mimi mumeo sikuwa chaguo lako jema. Kwa hiyo embu lala huko tuone kwamba yatakupendeza hayo. Kama hayakupendezi hayo, elewa na zile tabia ambayo unazozifanya mimi pia mume wako hazinipendezi. Ikiwa ni mke mlioana katika misingi sahihi ya dini, atajikanya na hilo. Hasipokanyika, Allah tabaraka wa taala anasema wadhribuhunna, wapigeni kwa kuwatia adabu, sio kwa kuwajeruhi. Hatua tatu hizi: kuwanasihi, kuwahama kwenye matandiko na kuwapiga pigo ambalo si la kujeruhi. Lakini haikuishilia hapo, bado kama yameshindikana hayo, hujaambiwa utoe talaka. Umefanya yote matatu, lakini bado mwanamke ni ngangari, uasi wake uko pale pale, bado hujaambiwa toa talaka. Allah tabaraka wa taala analeta hatua nyingine, anasema fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Kama mtaechelea magomvi kati ya wanandoa, zile suluhu tatu zilikuwa ni wao wenyewe kwa wenyewe. Sasa mume kafanya kila njia, lakini mkewe bado kasimama pale pale kwenye uasi. Mume atakiwa atoke nje sasa, akatafute msaada nje, maana yeye kama kawam ambaye alitakiwa amsimamie mwanamke kwenye taratibu njema, ametumia njia zote Allah tabaraka wa taala alizoziweka, lakini mkewe bado anatakiwa mwanamume asitoe talaka, awashirikishe watu wa nje katika familia. Ndio hapa Allah tabaraka wa taala anasema ikiwa mtaogopa uasi na magombano na ugomvi kati ya wanandoa, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, tafuteni wasuluhishi kutoka kwenye familia ya mume na tafuteni msuluhishi kutoka kwenye familia ya mke. Watu wakae chini, nyinyi wana wetu tumewaozesha, mbona twasikia kuna kadha kadha, tatizo nini? Wewe mama fulani, tatizo nini? Wewe baba fulani, tatizo nini? Alafu watu wote wale wasuluhishi wasimame kwenye haki. Mwenye kosa ambiwe kafanya kosa, na mwenye haki ambiwe ana haki, bila kupendelea. Hapo talaka njia zote, kweli kuna talaka itakayotoka hapo? Ni wazi kama tutafuata kama haya, talaka haiwezi kutoka. Lakini leo twawaozesha vijana wana miaka 22 au 24, hawajui chochote katika dini wala katika ndoa, halafu hatuwakagui. Tumewacha wao kama watu wanaambia si wapenda kiranga hawa, si wanajifanya wana kiranga hawa, waache. Si wataka ukubwa hawa, waacheni na ukubwa. Wale wengine wanasumbuliwa na utoto. Yawezekawa dume halikuwekewa maji ya moto siku hiyo tu, basi hasira zimekuja juu, maana hana elimu ya ndoa. Yeye kunyimwa kubandikiwa maji ya moto kashaona ni kosa kubwa hilo la mwanamke kuachwa. Wewe nimekuacha, nenda kwenu, huna adabu sana wewe. Mimi nataka maji ya moto uje nibandikia. Kwa hiyo wazazi na mawalii yatakiwa tuzitembelee mara kwa mara ndoa, hasa za watoto wadogo hao. Kuna mengi yawezekana yanafanyikana humo mwao, hawajui njia za kufuata, matokeo yake inakuwa ni talaka. Ndugu zangu katika imani, abghadhul halali ila Allahi at-talaq ni jambo ambalo sheria inalichukia sana watu kuachana. Leo talaka imekuwa ni jambo la kawaida. Wale walioa mwaka jana Rajabu kama hii, wengi wao hawako kwenye ndoa hii wakati huu Rajabu hii. Na hawa ambao twaona maji ya harusi humu yakitangazwa na yakifanywa Rajabu ijayo, wengi wao hawatakuwa kwenye ndoa, ila marahima rabbi, isipokuwa wachache.
Sasa nini kinasababisha hicho? Nini kinasababisha hicho? Cha kwanza kinachosababisha ndoa nyingi za Kiislamu kuvunjika ni sababu ya watu wanaoana bila kufuata misingi sahihi ya dini yao. Shekhe atashirikishwa kwenye jambo lile siku ile ya kusoma hutuba tu, kwishilia mbali. Hakuna familia ambayo yaweza ikachukua kijana wao au binti yao wakamkabidhisha kwa mtu anaojua masala ya dini akafundishwa maisha ya ndoa kabla ya kuingia kwenye ndoa. Achilia mbali hilo, ni jepesi. Wachumba wanaopelekea kuoana ni wachumba ambao uchumba wao haukufuata taratibu za dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khulquhu fazawijuhu. Kwa mwanamume atakapokuja kijana kwa walii wa mke kuposa, basi aangalie tabia ya huyo mposaji na dini yake. Cha kwanza kukiangalia ni tabia na dini. Wachumba wengi, wazazi wengi hawakuliangalia hilo mabinti zao walipokuja kuchumbiwa. Tayari ni hatua moja ya kuifuata talaka kabla ya ndoa kufungwa, ni hatua moja kuifuata talaka, kwa sababu mume uliomchagua kwa binti yako hana tabia njema wala hana dini. Ni hatua moja tayari ya talaka kabla haijaingia kwenye ndoa. Kwa wanawake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tunkahu almar'atu liarba limaliha walijamaliha walihasabiha walidiniha fadhfar bidhati dini tarbat yadak. Mwanamke huolewa kwa mambo manne: uzuri wake, mali yake, nasaba yake na dini yake. Chagueni wanawake wenye dini, mtabarikiwa kwenye ndoa zenu. Ndoa nyingi zimekosa baraka kwa sababu wake tunaowaoa tumewachagua kwa kustarehesha miili yetu. Chunguza asilimia 99 ya ndoa zote zinazofungwa, fuatilia, mume kaenda oa mke yule kwa sababu ya matamanio, shahwa. Nitawapa mfano mmoja ambao jana mimi ulinikumba. Jana wakati na swali mmoja msikiti mjini huko, baada ya kutoka msikitini, kuna kijana mmoja akanambia, shekhe, mimi nilikuwa nina shida na wewe muda mrefu, lakini leo tumekutana, kuna masala yangu nataka kuuliza. Namwambia haya, alhamdulillah, anza. Asema mimi nimeoa mwezi wa 10 huu mwaka uliopita, ambayo sasa hivi ni miezi kama mitatu, lakini kumetokea mambo mengi katika ndoa yetu kwa muda mchache huo, mengine siwezi kuyazungumza hapa alioniambia. Lakini mwezi uliopita mke wangu kalazimisha nimwache, nimpe talaka. Pamoja na yote anaambia ana ujauzito. Haya, twende tukapime ujauzito huo. Mke asema hapana, nishakwenda pima mimi na hela zangu, wewe kubali tu mimi ni mjamzito. Zaidi ya hapo, mke amekimbia, ameenda kwa baba yake. Baba mtu nazungumza naye, haingia huku atokea huku. Mwisho anaambia bwana, mimi usiniletee kesi za mke wako. Baada ya siku mbili naambiwa mke kashaondoka kwao, yuko Dar es Salaam. Namuuliza, yote yamekukumba wewe ndani ya miezi mitatu tu ndugu yangu? Anaambia eh. Namwambia hebu nipe huyu mke huyu mlioona vipi, mlikutana wapi mara ya kwanza? Anaambia mke huyu mimi nilimkuta auza ndizi, ni hao masichana wanaotembeza ndizi barabarani. Ehe, ulipomwona atembeza ndizi? Asema mimi nikampenda, nikamuuliza kwao ni wapi, tukakubaliana ndio mke namuoa. Aha. Sasa kumbe hakuna wa kulaumiwa, ni wewe umeokota njiani. Wacha akukute hayo. Mwanamke haokotwi njiani, wala mwanamume haokotwi njiani. Tuna taratibu za kuoana katika dini yetu. Waweza ukamwona njiani Lakini ukafuatilia mpaka ukamjua vizuri. Lakini sio vijana wa leo walivyokuwa na haraka. Yaani ule mwili wake una dangerous, unapiga alamu wakati wowote atakaoe tu. Wamjua huyu unamuoa au wataka ukakidhi shahawa zako tu? Sasa akishamaliza kukidhi yale matamanio yake, ndio akili sasa yaja kwamba kumbe hiki kimeo sio mke. Pale alipokuwa na matamanio yamepanda kichwani, haoni wala sikii tena. Aweza akakutukana ukimpa ushauri kwamba hafai mke huyo, au mke akipewa ushauri kwamba mume huyo hafai, aweza akakutukana mpaka yamkute. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuna misingi tumewekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo misingi hiyo ni hatua moja ya kuikimbia talaka, kama tutaoana kwa misingi ya dini. Akiwa mzuri lakini awe na dini, akiwa na pesa lakini awe na dini. Kama ni mzuri, kama ana mali lakini hana dini, huyo kaka yangu hakufai mke huyo. Kama ni mfanyakazi, kama ana gari, kama ana mali lakini hana dini, mume huyo hakufai dada yangu. Mume huyo hakufai dada yangu. Dini ndiyo inayotengeneza maisha ya ndoa kwa wanandoa. Kukosa dini ndiko kunakoharibu maisha ya ndoa kwa wanandoa. Nitawapa mfano mmoja wa kisa maarufu. Nafikiri asilimia 80 hapa kisa hicho mkijua. Juzi, wiki iliyopita, kuna klipu ilitrend sana katika mitandao ya kijamii. Kuna dada mmoja ameweka sherehe, ameipa jina sherehe hiyo usiku wa talaka. Watu wa mitandao mkizungumza hivi wananielewa nazungumza nini. Dada huyu ni mkazi wa hapa Tanga. Familia yake yote ni Waislamu, na hata ndoa yao yaonekana iliyowekewa sherehe ya talaka pia ilifungwa kwa misingi ya Kiislamu. Lakini watakauseme kaka aliyokwenda chumbia mke huyu asiokuwa na haya, mpaka kuachwa kwake imekuwa ni furaha na kuwatangazia walimwengu. Hivyo watakaoseme kaka huyu alifuata misingi ya dini kwa mwanamke huyu? Hivi watakaoseme familia ya mtu huyu kwao wanathamini dini? Kwa sababu kwenye sherehe hiyo walikuwepo ndugu wa mke huyo, alikuwepo mama mzazi wa binti huyo, kukapigwa ngoma, watu wakanywa, wakasherehekea kwamba binti yao amepewa talaka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ojiokoteni tu wanawake njiani, mtafanyiwa tu sherehe za kuacha. Nilitamani sana siku moja nimjue huyu mume aliyowekewa sherehe ya kuacha, nimwangalie naye ni mume wa aina gani. Tuweze ikawa tuwapiga kelele, kumbe Waswahili wanasema ni mbwa wa kichaa na nazi ya kuoza. Mbwa wa kichaa na nazi ya kuoza. Inawezekana tuwapiga kelele, kumbe wote ni hawa. Nilitamani siku moja nimuone naye huyu mwanamume. Lakini hii inatuonyesha kwamba familia zetu zilivyooza, zinavyokosa heshima, kuiheshimu dini. Kama Allah tabaraka wa taala anachukia wanandoa kuachana, wewe mwanandoa enda ka sherehe ya kusherekea kuachwa, tena mwanamke, Allah amekuchuna kiasi gani wewe uso wako? Je, sherehe hiyo kuna mwenye akili aweza akaja posa kwenye familia yako tena? Yaani atokee mtu mstarabu huko Aseme mimi ndaposa familia hile, nimeona kuna binti mzuri, labda hao majuga wenzenu ndio watakuja posa. Lakini mstaarabu yoyote hawezi kuposa tena kwenye familia ile, kwa sababu ni fedheha. Kwanza wameifedhehesha dini yao, pili wamefedhehesha familia yao, tatu wamemfedhehesha mpaka yule mume ambaye aliamua kuacha. Maana yake kila anataka kuingia kwenye familia ile naye ataona na mimi nitakwenda fedheheshwa. Lakini kwa nini fedheha hizi zisitokee? Wewe angalia maharusi ya Waislamu yalivyogeuka kuwa ni vurugu. Ndoa tokea siku ya posa imetawaliwa na shetani. Leo katika maandalizi ya ndoa wao wenyewe wanasema kuna siku ya mwari kupelekwa kwa kungwi. Angalia vikeri vinavyopita na watu waliobomoa, watu walivyovaa vibaya kujionyesha maumbile yao. Ni ndoa hiyo yaandaliwa, sio kwamba imefungwa, ni ndoa hiyo yaandaliwa, mwari apelekwa kwa kungwi. Shetani ndio kiongozi wao. Makutana na vikeri humu. Msifikiri wale ni wapagani au ni Mayahudi au ni Manaswara, wale ni dada zenu wa Kiislamu. Allah aliowanyima haya na heshima, wanaofedhehesha dini. Mwari aandaliwa aozeshwe, kwanza anatafutwa kiongozi shetani abariki ile ndoa kwa masia, anapelekwa kwa kungwi na magoma, matarumbeta na zumari na kila aina ya masia. Siku ya kwenda chukuliwa akaangalie mwari sasa haletwa nyumbani kwao ili kesho aozeshwe. Angalia masia anavyokosewa adabu Allah na dini yake. Njoo, kuna siku wanaita usiku wa vyombo, kaangalie. Njoo, kuna siku inaitwa sasa ndoa inafungishwa, kaangalie walivyotawala mashetani, kila aina ya magoma na matarumbeta hapo. Alafu washangaa talaka zisitoke. Kwa nini zisitoke? Allah tabaraka wa taala anasema, waman yattakhidhi shaitana waliyan min duni llah faqad khasira khusranan mubina ya'iduhum wa yumannihim wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Shaitani anawadanganya kwamba harusi yako isipowekwa magoma basi haitofana. Harusi yako watu wasipoita mashoga, maana mpaka mashoga siku hizi ndio wanaochangamsha maharusi haya. Harusi inaitwa mashoga wakaja katika, ndiyo harusi iliyofana na inosifiwa sana. Kwa hiyo kila mmoja ang'ang'ana mashoga nao wawepo siku hiyo. Wanawake wanaonyesha maumbile yao, watoto wanaonyesha viungo vyao, ni vurugu, ulevi hapo. Alafu walivyokuwa wajanja, atafutwa ustadhi mnyonge mnyonge, aambiwa aje pige dufu hapa, ili yani kana kwamba watakaoionyesha kwamba ile harusi eti ina sura kidogo ya Kiislamu. Maskini ustadhi yule ana hela, akipata fursa kama hizo ndio siku hiyo alhamdulillah kidogo ajitutumua, ambao shekhe, hapa pana kijiharusi, twaomba uje na wanafunzi uje pige pige kelele kidogo hapa. Afumbaizwa mkono pale, apewe 15,000 zake, aziona nyingi. Lakini mtu wa baikoko au wa kijavi kapewa 400,000. Ustadhi kapewa 15 yake pale, kaja na vitoto vyake 12 pale, wapiga piga kelele. Tena angalia wenyewe wala hawana habari, wale wako kule, wale wako kule, kaachwa kijiustadhi pale na wanafunzi wake 12 wapiga piga kelele. Huko pembeni pia kuna watu, sasa watamaliza saa ngapi kwani wakaondoka? Ustadhi baada hapo vikokoto vyake na chai na wanafunzi wake hao, waacha shetani pale atawale zaidi.
Nenda kaangalia hapo, hata aliyokuwa chini ya mvungu atakuja pale kuja sherehekea. Waman yattakhidhi shaitana waliyan min duni llah faqad khasira khusran mubina. Hizi ndio ndoa zetu. Sasa kama ndoa imetawaliwa na shaitani tokea uchumba, posa, kufungishwa, lazima shaitani ataitawala, matokeo yake itakuwa ni talaka. Turudini katika misingi sahihi ya dini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Lazima tuchunge misingi ya dini yetu, bila hivyo talaka zitaongezeka mara kwa mara. Kama huyu mmoja tayari ameshaanza bid'a ya kuanzisha usiku wa talaka, Mwenyezi Mungu amuongoze katika haki, amtie moyo wa kujuta yeye na familia yake. Walioyafanya watapata laana kubwa wasiporudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kama tutaacha haya yaendelee, basi ndoa itakuwa ni fashion. Mwaka mmoja mtu aacha, miaka miwili mtu aacha. Tuzingatieni dini tokea kuanza kuposana. Tuangalieni wanakuja posa mabinti zetu, tuangalieni vijana wetu wanakwenda posa sehemu gani, na tuwape mwongozo sahihi. Bila hivyo tutajuta huko mbele. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ridha an Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib wa jami'i sahabati wat tabi'in wa tabi'i lahum bi ihsan ila yawmiddin. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله.